E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz ameweza kuposti video ya yeye pamoja na mtoto wake, video yake pamoja na mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior. Video ambayo pia nimetoka kuletea kwamba bwana Tanasha aliweza pia kuiposti kwenye akaunti yake ya Nasibu kwenye akaunti ya Nasibu Junior ya Instagram, kwa sababu hii akaunti inaendeshwa na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo utakapoona kichochote kile kinapostiwa huku, basi jua moja kwa moja ni Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo Tanasha aliweza kuposti hiyo video kwenye akaunti ya Nasibu Junior alafu na kuandika pops, lakini pia Diamond Platnumz bwana amechukua pia hiyo video akaiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Unaona bwana mtoto wake ambaye watu wanasema kwamba katika watoto wote wa Diamond Platnumz bwana huyu ndo anayempenda kweli kweli, na ukiangalia ukiachilia mbali na Tiffah, NJ pia ndo anaongozwa sana kwa kupostiwa pia kwenye akaunti ya Instagram ya kwake Diamond Platnumz. Mara nyingi sana amekuwa akiposti video, picha mbalimbali akiwa na NJ. Unaona bwana, na hata pia ukipita tu kwenye akaunti yake ile ukiangalia pale utakuta ni picha za Nasibu Junior tu ndo zilizopo wakiwa wanasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa na babake, lakini hakuna tena picha mtoto wake Diamond Platnumz ambayo Diamond alishawahi kuiposti tokea amezifuta zile za kina Tiffah na Nillan na akafuta pia baadhi ya picha zake na nini. Kwa hiyo mtoto ambaye kwa sasa hivi yuko pale amepostiwa kwenye akaunti ya Nasibu Junior, kwenye akaunti ya Diamond Platnumz ni Nasibu Junior tu. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanasema kwamba ni mtoto pendwa wa kwake Diamond Platnumz. Nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini baada ya Diamond Platnumz pia kuwa ameposti hii video akiwa na mwanaye Nasibu Junior. Watu wanasema amefanana naye kweli kweli, wengine wanamuomba Tanasha kwamba ingelikuwa ni vyema zaidi endapo angelimzalia Diamond Platnumz mtoto mwingine wa pili. Hapo ingelikuwa ni vyema zaidi kwa sababu Tanasha anaonekana ni kama ana photocopy machine tumboni mwake, lakini anaweza akazaliwa wa pili alafu asifanane na Diamond Platnumz. Sasa jua atamkataa. Unaona bwana, kwa sababu sio watoto wote unakuta wanafanana na baba, watoto wote unakuta wanafanana na mama. Kizazi hiki unaweza ukatoa ambaye anafanana na baba, kizazi kingine ukatoa akafanana na mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo Tanasha inawezekana alibahatisha huyo mmoja ambaye anafanana na Simba, lakini mwingine atakaye kama watu wanavyosema kwamba azae na Diamond Platnumz tena, ikitokea labda amezaa na Diamond anaweza sifanane na Diamond kama ambavyo matarajio ya wengi yalivyo. Yakaja akasema Mungu nibariki mimi siku moja, Mungu nibariki na mimi siku moja. Yakaja akasema amin kaka. Sasa kwamba pia nimeona una watoto wazuri sana, hongera kwa familia yako. Naona bwana, so hapa naona watu wameweza kwenda kwa huyu jamaa na yeye wakamuona na nini, so yeah, na amesema Bwana Mungu nibariki na mimi siku moja. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hata dogo anajua tofauti kati ya baba na pops. Pia akaja akasema watoto wengine bwana wanafanana kweli na baba zao. Kwa sababu kwamba huyu NJ ni a shining star, toto la Simba la Masimba Dangote. Yakaja akasema go Nasibu go. Yakaja akasema pia kwamba perfect father and son bonding. Yakaja akasema pia kwamba there is something about this kid that makes him so lovable. Naona bwana kwamba kuna kitu kwa huyu mtoto ambacho kinafanya apendwe sana. Yakaja akasema kwamba Miss you Nasibu Junior, you should post in every time. Yakaja akasema NJ ni roho ya Simba. Yakaja akasema pia kwamba mwandiko wa Tanasha huo. Yakaja akasema pia kwamba haya chalii. Yakaja akasema kwamba niseme nini sasa mimi jamani, mimi nina nini jamani? Simba ushajipata na ukajizaa pia, kwa sababu kwamba upendo mkubwa na muungano mkubwa wako nao, lakini pia ukiachilia mbali wanafanana kweli. Yakaja akasema kuna dadi na baba na pops. Anasema msije mkachanganya wanangu wa Magomeni.
Yakaja akasema kwamba lakini wa Makonde kwamba lakini kamekonda sijui why. Yakaja akasema original copy ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba we really missed you NJ. Yakaja akasema pia kwamba I wish I had a dad like him. Sasa kwamba baba ambaye ana deserve to be an example to all men. Anasema kwamba ambao wana watoto. Yakaja akasema kwamba I missed you NJ. Yakaja akasema father and son moment, I love it. Yakaja akasema pia kwamba haya bwana, kwa sababu kwamba identical twin. Yakaja akasema hii nasemaje huyo? Anasema kwamba hapo safi I say. Nasibu akaja akasema mapacha. Mwingine pia akaja akasema kwamba Platnumz. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba Nasibu Junior anapendwa sana na babake. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba watoto wa celebrity bwana wanakuwa kistar pia sana. Akaja akasema kwamba mpaka miguu, kichwa, midomo, macho wanafanana sana na baba yake Diamond Platnumz. Akaja akasema pia kwamba Tanasha, na kuomba uzae mtoto mwingine na Diamond SA. Bila kujali watu watasema nini, maana NJ kashakuwa. Yakaja akasema no and never. Yakaja akasema pia kwamba ana mimba sasa hivi, that's why ame mute social media kabisa, itakuwa surprised. Yakaja akasema huo ni uongo, picha zake Noel mbona anaziposti kila siku. Yakaja akasema kwamba anaposti wakiwa na Tanasha. Yakaja akasema pia kwamba ndio. Yakaja akasema kwamba azae kwa relationship alionayo, kwa relationship gani alionayo. Sasa kwamba kama anataka kuzaa anatakiwa aolewe kwanza.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.